Kwa nchi za Afrika kuona rais akifanya yake ama akiwa mkubwa kuliko viongozi ambao wapo katika nchi ni kawaida sana. Sasa rais wa Tunisia Kais Saied amelivunja bunge la nchi hiyo na kusema kwamba wabunge watafunguliwa mashtaka, akijiongezea mamlaka zaidi kwa kipindi cha miezi 8, kuongeza mzozo wa kisiasa wa nchi hiyo ya Afrika Kaskazini. Alitoa taarifa hiyo kwenye mkutano wa Baraza la Usalama wa Kitaifa saa chache baada ya bunge kufanya kikao kwa njia ya mtandao na kupitisha mswada wa sheria unaopinga hatua dharura zinazochukuliwa na rais huyo toka mwaka jana. Leo katika wakati huo wa kihistoria, tangaza kuvunja bunge la wawakilishi wa wananchi ili kuilinda nchi na taasisi zake, alisema kwenye moja ya televisheni ya taifa. Sasa imekuwa na picha kubwa sana na wengi wamekuwa wakiuliza mara kadha, ni inakuwaje rais analivunja bunge ambalo limechaguliwa na wananchi, na kwa kipindi hicho ambapo anasema kwamba amevunja kwa maslahi mapana ya taifa. Lakini mwisho wa siku tutajua nini sababu ambazo zimempelekea kufanya hayo mambo. Lakini kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatutembelea kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.